Bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji bora wa video hizi. Lakini pia kama hujasubscribe, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kutazama kile ambacho kitakuwa kinajiri. Kwa matukio mengi sana ambayo yatakuwa yanatokea immediately, basi hakikisha umesubscribe hapa na utakuwa unapata taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa G Official, ungana na mimi hapa. Leo niko na mada. Leo sina tukio ila niko na mada. Niko na kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia na imekuwa ni kama uhalisia. So na mimi leo nataka nikigusie kidogo na kwa nini kinatokea. Ukiangalia kwenye maisha yetu ya kawaida ya binadamu, watu wengi ambao wamefanikiwa kuwa matajiri wakubwa, watu wengi ambao wamefanikiwa kuwa watu wakubwa duniani ni watu ambao kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona kwamba wengi wao huwa wanatokea kwenye familia za aina fulani ambazo ni familia ambazo zina maisha ya chini chini sana, na sometimes kwenye maisha yao ukifuatilia historia ya wengi, si wote, wengi, unaweza ukagundua kwamba wengi wao huwa hata kuipata shule ilikuwa ngumu, na kama alibahatika kuipata shule, unaweza ukakuta kwamba ile shule ambayo alibahatika kuipata pengine alimaliza kwa shida sana au hakuimaliza kabisa. So na ndio watu ambao wanakuja kufanikiwa sana ukilinganisha na watu ambao wana maisha mazuri, lakini pia familia zao zinawasapoti sana na pengine kwa namna moja au nyingine wamefanikiwa kupata elimu kubwa. Hata katika mazingira ya kawaida, ukichukua matajiri 20 hapa, kwa mfano hapa Tanzania, ukichukua matajiri 20 ukalinganisha elimu zao, utagundua kwamba kati ya wale matajiri 20, matajiri wengi ni watu ambao kwa namna moja au nyingine ukiangalia generation yake, generation ya familia ukoo wake, utagundua kwamba si ukoo ambao ni kwamba ni ukoo wa matajiri au ni ukoo ambao umekuwa ukirithisha utajiri hivyo. Ni kwa nini? So that's hicho ni kitu ambacho nataka nikiongelee kwa leo. Kitu cha kwanza ambacho kwenye uchunguzi wangu nimefanya na nikagundua, kitu cha kwanza ambacho kinachangia wasomi wengi sana, na hata tukiangalia sasa hivi ujue vijana wengi ambao hawana ajira mtaani, ambao wanahangaika sana maisha mtaani, ni watu ambao ni wasomi. Yes. So kitu cha kwanza ambacho kinafanya vijana au kinafanya watu ambao wanatoka maisha ya chini sana na pengine kwao ilikuwa ngumu kupata elimu ndio wao watu ambao wanafanikiwa zaidi, ni kitu gani? Ni kwa sababu mtu ambaye hajasoma siku zote hana tabia ya kumwangalia mtu ambaye amesoma. Alright? Sijui kama unakubaliana na mimi. Mimi siwezi nikawa sijawahi kwenda shuleni then nikawa inspired sana na maisha ya profesa fulani. Sijui hata maana ya uprofesa wake, kwa sababu siwezi nikawa inspired na maisha yake. Siwezi nikawa inspired na lecture fulani ambaye amesoma, amepata madegree, ma masters yake, then akaweza kwenda kufundisha. Hata nikimuona kwenye TV siwezi kuwa inspired kumsikiliza. Ndio bwana. Lakini mara nyingi watu ambao hawajasoma au watu ambao wametokea maisha ya chini sana huwa wanaangalia watu ambao wako maisha ya juu, watu ambao wanaishi maisha ya juu. Kwa hivyo matamanio yao, matamanio makubwa ya watu ambao wanaishi maisha ya chini sana, wanaangalia watu wa juu, hawaangalii watu wa kati, wanaangalia watu ambao wanaonekana. Ni rahisi sana mtu wa chini chini sana kumwangalia mtu kama Diamond Platnumz, kumwangalia Mo Dewji, kumwangalia GSM, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana, ni watu ambao mafanikio yao yanaonekana, si ndio? Lakini ni ngumu sana mtu wa chini huyo huyo kumtazama profesa fulani akifundisha jambo fulani kwenye channel fulani. Hii ni kwa sababu ya ule ukomoni ambao wanao watu wa juu sana. Kwa hivyo na wao matamanio yao makubwa huwa yanakuwa si level hii ya katikati. Kwa hivyo mtu kama yule hata akienda shule akisoma, lakini bado kile atakachokipata atakuwa na ndoto fulani, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kutoka ndani alishawahi kukiwaza kwamba yo, mimi natamani siku moja nije niwe mtu fulani. So hata asome, hata apate ajira, hata afanye nini, bado ndoto yake itabaki kuwa kwamba mimi natamani siku moja nije niwe mtu fulani. Hichi ninachokipata kinaniwezesha tu kufanya hichi na hichi na hichi na hichi. Lakini tangia mtoto nilikuwa namuona fulani, yeye alifikaje pale? Anawezaje kufika? So ule msukumo wa ndani ambao wanao tangia hajaingiza ile elimu ambayo anayo pengine, au ule ujanja ambao ameupata kwa wakati huo, bado anakuwa nao. So ule unamsaidia kumpush. Lakini tukija kwa watu ambao wanakuwa wao wana elimu kubwa wengi, ukiangalia behind, nyuma yao kuna watu ambao wamesoma, wanawapush na wao wasome, na mwisho wa siku wanakuja wanaajiliwa, wanakuwa ma managers, wanakuwa na level fulani ambazo ni level nzuri za maisha. Anaweza akajenga, anaweza akasomesha watoto, anaweza akafanya mambo mengi mengi, si ndio? Lakini kusema amefikia ile level ya mafanikio, level kubwa ambayo inamfanya awe uhuru, awe na uhuru wa kifedha, anakuwa bado hajaifikia. Ni kwa sababu watu wa aina hii, kitu cha kwanza, wamezaliwa wengi wao kwenye maisha ambayo wanakuta watu tayari wameshajenga. Wameshajenga misingi, wameshajenga fikra. Mazingira unayokaa siku zote ndio yanakuathiri, si ndio? Na ndio maana watu wengi wenye maisha ya chini, si kwamba ni wote wanafanikiwa, hapana, ila wachache wanafanikiwa, na wakifanikiwa huwa wanafanikiwa sana. Lakini wengi huwa wanafeli. Wanafeli kwa sababu pia mazingira yale ambayo wamekuwa wakikulia ni mazingira ambayo yana ukatishaji fulani tamaa, au yana aina fulani ya maisha ambayo hayasapoti mtu kwenda kwenye level fulani ya maisha. Isipokuwa mtu akifanikiwa kujiongeza na mtu akipambania ndoto zake, basi anaweza kutoka kwenye yale maisha na akaendelea kupambana akafika level nyingine, level ambayo wakati akiwa kwenye yale maisha alikuwa anaiwaza level ile, kwa akifika level fulani ya maisha ambayo inamsupport kufikia level nyingine, pia itakuwa ni rahisi kwake kufikiria, kwa sababu pale alipo sipo alipotoka na sipo anapokwenda. Lakini kwa watu kama ambao wamezaliwa kwenye familia ambazo tayari wameshajenga mizizi, wameshajenga vitu vingi, wao wamekaa kwenye tuseme formal education, ule mfumo wa elimu rasmi. Umezaliwa kwenye mazingira kama yale, umekuwa baba ni dokta, mama ni profesa, mwalimu wa chuo kikuu, sijui shangazi ni nani, wewe mwenyewe umeanza kusoma international school, umeenda sekondari, umeenda degree, umeenda umemaliza. Mtu kama yule kwa namna moja au nyingine, hasa hasa kwa familia zetu za Kiafrika, ni ngumu ngumu sana mtu kama huyo kuwa na ndoto kubwa. Na ndio maana wengi wanaishia kwa managers. Na ukiwakuta maofisini, wengi, si wote, wengi hawana ndoto nyingine zaidi ya maisha ya kufanya kazi ili alipwe mshahara mwisho wa mwezi, afanye kazi alipwe mshahara mwisho wa mwezi. Kuna wachache ambao wakishafikia level zile huwa wanachoka, wanaona yo, hivi nitafanya hivi milele, nitaajiliwa milele, nitafanya hii, yani nitakuwa namtumikia mtu milele. Then anaamua kujitafuta kwa namna yake, anaenda kule ambako yeye sasa ndio anakuwa bosi wa maisha yake. Lakini wengi ukiwakuta maofisini utakuta wanategemea mishahara tu, hawana ndoto nyingine. Yani unamkuta mtu ni mfanyakazi, yeye mpaka anastaafu anategemea mshahara, hajawahi kufanya biashara yoyote, hajawahi kujaribu kitu chochote hata kikafeli, hajawahi hata siku moja. Anachokitegemea ni mshahara.
Na watu wa aina hii hata inapotokea wamefukuzwa kazi au wanapostaafu, mara nyingi wanarudi kuwa tegemezi na wanakuwa na maisha magumu, tofauti na watu wachache ambao walijiongeza wakati wa ajira, ambapo ajira iliwapatia nafasi fulani ya kupata fedha ndogo, na ile fedha ndogo wakaitumia kuwekeza na kupata miradi yao wao binafsi. So hii ni tofauti ya hawa. Hawa ni ambao wametoka kwenye familia ambazo zina roots, zimejenga mizizi tayari kwenye mfumo wa elimu. Mara nyingi wanakuzwa kwenye ule mfumo. Ukikuzwa kwenye huo mfumo, mara nyingi utakachokielewa au kitakachokuwa akilini mwako tangia mdogo ni kwamba ili ufanikiwe, ili uishi maisha yako ni lazima usome. Na ukimaliza kusoma lazima uajiliwe. Ukimaliza hapo umemaliza, utafanya kazi, utalipwa mshahara mwisho wa mwezi, utafanya kazi, utapeleka watoto shule, utafanya kazi, utanunua gari, utafanya kazi, utajenga nyumba. Ni kutokana na vile ulivyofunzwa. Mazingira yanakuwa hayakuruhusu wewe kufikiria kwamba kukuwa na uhuru wa kufikiria kwamba hivi mimi kwenye maisha yangu kwa nini nimezaliwa? Kwenye maisha yangu ni kipi ambacho nikijisikia naona ninakipenda na nina ndoto ya siku moja kuja kukifanya. Tofauti na watoto wa kimaskini, watoto wa kimaskini ambao wao akizaliwa kwanza unamkuta mama hana elimu, mama hatambui vitu vingi, baba si mjuaji wa mambo mengi. Kwa hiyo mazingira anayoishi na vitu vingi anavyoviona, katika vile vingi anavyoviona ndipo anaweza akachagua either zuri au baya ambalo linaweza likamfikisha mahali fulani siku moja. Though yeye sasa atakutana na changamoto nyingi zaidi kuliko yule ambaye amezaliwa kwenye mizizi. Lakini siku zote tunajua kwamba changamoto ni kitu ambacho kinakufanya unakuwa imara, si ndio bwana? Yes. Hii ni difference ambayo mimi nimeiona. Na ni ngumu sana hata kumshawishi mtu ambaye amekuzwa kwenye mazingira haya ambayo watu wamejenga mizizi na yeye maisha yake yamekuwa ni kuwaza kusoma, kufanya nini, ameajiliwa tayari. Kumshauri mtu kama huyo kwamba yo, you can do this, tuingie huko, ni kitu kigumu sana. Hata kumshauri mwanae au kujaribu kumsaidia mwanae kukuza kitu fulani ambacho pengine unaona huyu mtu ana kitu hichi, mtoto huyu mtu ana kitu hichi, naweza nikamsaidia tukafanya hichi na hichi, then siku moja akawa hivi. Ni ngumu sana, na zaidi anaweza akakuona pengine kwa namna moja au nyingine unajaribu kuiharibu familia yake au unajaribu kuharibu mtoto wake. Something to note ni kwamba si wote, na wale ambao wanakuwa na mawazo huru na wameshafanikiwa katika ajira, wamepata maajira yao, lakini wakawa bado wana mawazo huru ya kujenga vitu vyao, mara nyingi huwa hawakutani na changamoto nyingi na inakuwa ni rahisi kwao kufanikiwa kuliko wale ambao wana mawazo huru na wanatoka maisha ya chini, kwa sababu tunajua kila kitu ni pesa. Yule anakuwa tayari ameshajenga uwezo fulani wa kipesa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa vinampush pamoja na mawazo yake. Kila kitu kinaanzia kwenye wazo, alafu then unakuja kufocus, alafu then unatakiwa upate capital ambayo inakupush kwenda kwenye kufanya jambo. Ni hayo. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Wewe una maoni gani? Unadhani ni kwa nini watu wengi ambao wanatoka maisha ya kawaida ndio ambao wanafanikiwa kuwa matajiri wakubwa zaidi kuliko watu wengi ambao wako kwenye mfumo wa elimu rasmi? Ukiangalia vizazi vyao vyote viko kwenye mfumo wa elimu rasmi na wanaamini katika elimu rasmi, wao huwa wanaishia kuwa watendaji na mara nyingi wanaishia kuwa vibaraka wa wale ambao wamekuwa wakihastle kutoka chini na wakapata mafanikio makubwa. Mimi naitwa G Official, hii hapa ni The Scope. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe na una like video hii. Comment yako utaichia hapo chini, mimi nitaisoma. Ciao.